Sasa kuna vitu viwili. Of course dhahabu inawekwa kama mtaji wa taifa, ni mtaji. Sasa bahati nzuri sisi tuna dhahabu, na hapa lazima nipongeze serikali kwamba waliamua kununua dhahabu mwaka nadhani 2023. Kwa hiyo 2023 wakaanza kununua dhahabu, na unaweza ukauliza maanake dhahabu tumekuwa nayo kwa muda mrefu, na hapa sina budi kurudi kwa hayati Rais Mwinyi. Alinunua dhahabu Rais Mwinyi pale aliporuhusu wachimbaji wadogo wadogo kuanza kuchimba, lakini baadaye katika mazingira kama haya, ingawaje ya kuongelewa sana wakati ule, dhahabu ile ikawa imeuzwa. Lakini sasa kwa kweli mimi ni mmoja wapo wachumi tulioshauri Benki Kuu kwamba kwa inunue dhahabu.
Iuze. I know.
Maana yake kwanza ununue, huwezi kuuza kama hujanunua. Kwanza lazima ununue. Kwa hiyo dhahabu ikawa imenunuliwa, nadhani mchakato wa kununua dhahabu unaendelea. Sasa hali halisi ninapoona kwamba serikali inaamua kuuza dhahabu, na wamesema ni kwa sababu hawana fedha za kutosha kulipia miradi. Hali yetu iko, maanake sisi ni taifa kama alivyokuwa anasema Nyerere, sisi ni taifa dogo, hatuwezi kujitutumua sana kwa hawa wageni, watu ambao wameshikilia mfumo wa global order ya mambo yanavyokwenda, ikiwepo ya kifedha. Wakitususia susia kidogo au wakitununia, lazima tunaterereka. Kwa hiyo wengine wanasema mnyonge hana haki na nini. Kwa hiyo inabidi tujue tuko kwenye kipindi kigumu kwa yale yaliyojiri. Sasa serikali inaposema kwamba tuchukue labda dhahabu kidogo kiasi, hawakusema wanauza yote, wamesema wanauza kiasi, ambayo ni jambo jema.
Kiasi.
Mimi nachoweza kusema hapa na Watanzania kinaleta taharuki. Mimi naona swala sio kuuza, swala ni kwamba kusimamia matokeo ya mauzo. Hilo ndilo swala, kwa sababu fedha hizi, dhahabu ikishauzwa ndio imeuzwa hivyo, unabaki na mashimo. Sasa kama unachukua fedha kwa ajili ya reli, tuione reli. Kama ni uwanja wa ndege ukamilike. Miundombinu ambayo serikali imesema inataka kukamilisha, kwa kweli kuikamilisha sio jambo. Kama ni miundombinu yenye tija, maana lazima nikiri hapa, kuna miundombinu mingine hapa haina tija yoyote. Tulijenga uwanja wa ndege kule Chato, sijui kama unatusaidia kitu chochote. Kwa hiyo unakuta kwamba tunauza dhahabu kufanya nini? Mimi nafikiria kuna reli yetu SGR. Sasa ile nayo inatakiwa ikamilishwe, kwa sababu SGR ikiishia pale Dodoma, matokeo ya huo uwekezaji huwezi kusema umeyapata.
Ya mjadala kuhusu dhahabu za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuuzwa katika masoko tofauti tofauti imeibua hisia mseto miongoni mwa Watanzania na watu ambao wanafuatilia taifa la Tanzania kwa karibu zaidi. Sasa hii ni serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na ni mjadala pevu ambao hadi wakati huu bado unaendelea. Kuna machapisho ambayo yamefanywa na viongozi tofauti tofauti kwenye mtandao wa kijamii wakiongea kuhusu ishu hii. Niliona chapisho la makamu mwenyekiti wa Chadema ambaye anajulikana kama John Heche, ambapo alikuwa anaongea na vilevile alikuwa na hoji mengi kuhusiana na ishu hii kwa ukubwa zaidi, na vilevile nikaona chapisho la kiongozi huyu ambaye anajulikana kama Godbless Lema ambaye pia anatumikia chama cha Chadema, ambapo pia yeye amejaribu kuhoji na kupeana ushauri wake kuhusiana na ile hali taifa la Tanzania kuuza dhahabu. Alafu vile vile kuna mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi ambaye ameongea kuhusu ishu hii, na mwanadada ambaye pia anajulikana kama Eva Shayo, ambapo Eva alifanya video moja ya kuwasanua Watanzania kuhusu ishu hii nzima. Nimekuwekea video hii na angalau upate kujua hali halisi ama kile ambacho mwanadada huyu ambaye anajulikana kama Eva Shayo alikuwa anaongea kuhusu dhahabu za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuuzwa, kwa maana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inasema kuwa inataka kufadhili miradi tofauti tofauti nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu zangu wa Tanganyika, bwana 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 bwana, hazina iko nyeupe, haina pesa. Hazina kumeishiwa, serikali iko empty, benki kuu haina hifadhi ya pesa. Samia na serikali yake walichofikiria cha maana sana kufanya katika situation hiyo ni kwenda kuuza dhahabu ya nchi ili kumalizia so-called maendeleo, miradi ya kimaendeleo. Samia Alijua kwamba wakati anatuua Watanganyika, wakati anamwambia wazungu kwamba who are you, alijua kwamba sijui atapata wapi hela za kuendesha taifa. Nadhani alijua atapata kwa Waarabu. Na Waarabu sasa uchumi wao mafuta. Yaani Waarabu wanabana matumizi kwa sababu bei ya mafuta imeshuka duniani. Kwa hiyo Waarabu hawana pesa za kuchezea tena. Samia amebana pabaya, wazungu hawampi tena pesa za misaada. Amekopa, yani amekopa mpaka sasa hivi anaona aibu. Sasa alichoamua sasa hivi aende akauze hifadhi ya taifa ya dhahabu ili apate pesa za matumizi za kuhongana huko na kula bata, kwa sababu hamna pesa katika hata hii dhahabu ikiuzwa, hii pesa itaenda kwenye maendeleo yoyote, kwa sababu hizo pesa, yani wakati wana pesa za mikopo, wakati wana pesa za misaada za wazungu, wameshindwa kumalizia hiyo miradi ya maendeleo. Sasa hivi wanategemea wakaimalizia kwa pesa za kuuza hifadhi ya taifa ya dhahabu. Tunaongozwa na watu vichasa na wapumbavu. Kipindi kama hichi, badala ya kubana matumizi yasiyokuwa na lazima, wabanane kulipana mishahara yao mikubwa ambayo ni ya anasa, waipunguze, wapunguze kuhongana pesa na kutumia pesa na kula keki ya taifa vibaya.
Uchumi wa Tanzania umechina, ndio ikapelekea uamuzi huu kuafikiwa. Sasa kuna huyu mwanadada ama mama ambaye anajulikana kama Anne Tibaijuka ambaye wakati fulani aliwahi kuwa balozi, ndiyo ni profesa wa kupigiwa mfano kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vilevile ni mwanauchumi, kwa maana amefanyiwa interview moja pale Crown Media na bingwa ambaye anajulikana kama Salim Kikeke. Sasa hapa walikuwa wanaongea kuhusu ile hali ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuamua kuuza dhahabu za nchi. Sasa Anne Tibaijuka anasema kuwa ile hali ya kuuza mtaji wa taifa ni sawa, lakini yeye akawa na ishu na matumizi ya zile mihela ambazo zitapatikana baada ya kuuza dhahabu za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua, mara nyingi wanajaribu kujiuliza hizo mihela ambazo zitapatikana zitatumika kivipi na wakina nani ambao watafaidika na mihela zile. Sasa hii ni ishu ambayo imepelekea wengi kujiuliza maswali kibao kuhusiana na ishu hii kwa mapana na marefu, kwa maana kuna wale ambao wanapinga uuzaji wa dhahabu za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuna wale ambao pia wanakubali, kwa maana nimeona viongozi tofauti tofauti wa chama cha CCM ambao wanaunga mkono huu mpango wa kuuza dhahabu za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Anne Tibaijuka anasema kuwa kuuza dhahabu za nchi ni sawa ndio, lakini yeye ana ishu na matumizi ya mihela ambazo zitapatikana pale. Inaonekana kuwa yeye ana kile ambacho tunachokita imani na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na matumizi ya mihela ambazo zitapatikana katika uuzwaji wa dhahabu za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mwanasheria mkongwe huyu ambaye anajulikana kama Anne Tibaijuka ambaye ni profesa ndio, anaeleza kuwa anaona ni sawa kuuza dhahabu za nchi kutokana na kipindi kilichopo, kwa maana anasema kuwa ni kipindi kigumu zaidi kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa baada ya video hii kupandishwa kwenye mtandao wa kijamii, kuna wengi ambao pia wamejaribu kuhoji kwa maandishi pale, wamedondosha comment zao. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Bea Professional CV ameweka emoji kadhaa za fire, alafu Real Kaizen_TZ anasema tunawauzia wale tuliuliza, who are you or who are they, au kuna wengine? Johnson Chonja anasema na nchi ipigwe bei, kila mtu afe na chake. Mama wa Yuda anasema kuua adui haisaidii. Alafu Rama Katundu anasema kiba maana yake nini? Ni kitu kinatumika kukiwa na emergency. Alafu Chris Masofa anasema nilidhani ni mimi tu napitia kipindi kigumu hii Januari, kumbe hata serikali yenyewe ina mahaho zaidi yangu. Kingrams So 77 anasema bora mama kaongea ukweli kwamba ngoma imekuwa ngumu. Alafu Cheto_supercoach anasema sio lazima kuuza dhahabu ndio ukakilishe miradi, kodi inatosha. Alafu Moses Rengald anasema Profesa Anna at her best.
Godfrey Masawe 165 anasema wasomi hii, alafu akanyosha mikono juu akaweka emoji ya mtu ambaye amecheka. Tefle Koja anasema kibwa cha elimu. Alafu Chuti Mana anasema huyu bibi haeleweki, akipewa chake anabadilika. Dr Grand Charles anasema kimfuacho mtu ni chake, ukipata shida unauza muda wote. Alafu Martha Gabriel 2372 anasema huyu mtangazaji si walisema amefukuzwa hapa au sikuelewi? Huyu anajaribu kuhoji uwepo wa Salim Kikeke pale katika Crown Media. Nyumba ni Sports anasema huyu ni mama anakili sana, yani Babu Tale 1500 na Baba Levo 870 ndio wanamfikia kwa uwezo wa kufikiria. Alafu Elimu Wana anasema baba akishakufa kifatacho ni kuuza mali. Asifaldo Wana anasema kiukweli sisi hatuna serikali, kuna matapeli tu. Alafu Read 0605 TZ anasema wenzio hawasemi hali ngumu, wanasema imekuwa nyingi mno. Banks underscore Murada anasema akili kubwa. Alafu Abdalla Barnaba anasema ila hao watangazaji na hizi media wangekuwa na sisi toka Mo 29 mpaka leo, hata zile baiskeli na pikipiki zilikuwa na mchango gani kweli? Kwa hiyo ni baadhi ya wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi profesa. Huyu ni mwanauchumi ambaye anajulikana kama Anna Tibaijuka, ni mwanadada ambaye ametumikia taifa la Tanzania katika nyanja tofauti tofauti. Alikuwa profesa wakati fulani pia, ndiyo ni profesa wakati fulani pia aliwahi kuwa waziri katika taifa la Tanzania. Sasa hapa anaongea kuhusu uuzaji wa kile ambacho tunachokiita dhahabu za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mjadala ambao bado unaendelea, kwa maana kuna wale ambao wanasema kuwa dhahabu ni kama stock ya nchi, yani dhamana ya nchi, haifai uuzwe tu kinyemela nyemela hivyo ama kimpera mpera hivyo, na wengine pia wanasema kuwa ni sawa kwa maana hali ni ngumu. Sasa kubwa zaidi hapa, Anna Tibaijuka amekubali akasema kuwa hali ni ngumu kiuchumi na ndio inapelekea serikali kuuza bidhaa ama dhahabu za nchi. Sasa yeye kile ambacho anajaribu kuhoji zaidi ni jinsi mihela hizi zitakapotumika kwa njia tofauti tofauti. Unajua kuna ile hali ya serikali kutengeneza mihela na zile mihela zinatumika katika njia ambayo isiyofaa, badala waelekeze hela katika mradi tofauti tofauti nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo utaniambia unajihisije kutokana na tamko la profesa ndiyo mwanauchumi Anna Tibaijuka kuhusu hii ishu ya uuzaji wa dhahabu za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kufadhili miradi tofauti tofauti katika taifa husika. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Ukiwa kule magetoni, vijana mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, ite Swahili TV. Alafu drop comment yako hapo chini tupate kujua unajisije kutokana na swala hili.
Nadhani moja kwa moja tuanze na swala hili ambalo wiki hii naweza kusema limezua gumzo sana, swala la serikali kuuza akiba zake za dhahabu. Watu wanasema kwamba si hatua nzuri, watu wengine wanasema ni hatua nzuri. Wewe kama mchumi ukituweka sawa, ni wakati mwafaka wa kufanya hili tunalolifanya ukizingatia mataifa mengi ya magharibi yametutenga?
Yeah. Sasa kuna vitu viwili. Of course dhahabu inawekwa kama mtaji wa taifa, ni mtaji. Sasa bahati nzuri sisi tuna dhahabu, na hapa lazima nipongeze serikali kwamba waliamua kununua dhahabu mwaka nadhani 2023. Kwa hiyo 2023 wakaanza kununua dhahabu, na unaweza ukauliza maanake dhahabu tumekuwa nayo kwa muda mrefu, na hapa sina budi kurudi kwa hayati Rais Mwinyi. Alinunua dhahabu Rais Mwinyi pale aliporuhusu wachimbaji wadogo wadogo kuanza kuchimba, lakini baadaye katika mazingira kama haya, ingawaje ya kuongelewa sana wakati ule, dhahabu ile ikawa imeuzwa. Lakini sasa kwa kweli mimi na mimi ni mojawapo wachumi tulioshauri Benki Kuu kwamba kwa inunue dhahabu.
Iuze. No.
Maana yake kwanza ununue, huwezi kuuza kama hujanunua. Kwanza lazima ununue. Kwa hiyo dhahabu ikawa imenunuliwa, nadhani mchakato wa kununua dhahabu unaendelea. Sasa hali halisi Ninapoona kwamba serikali inaamua kuuza dhahabu, na wamesema ni kwa sababu hawana fedha za kutosha kulipia miradi. Hali yetu iko, maanake sisi ni taifa kama alivyokuwa anasema Nyerere, sisi ni taifa dogo, hatuwezi kujitutumua sana kwa hawa wageni, watu ambao wameshikilia mfumo wa global order ya mambo yanavyokwenda, ikiwepo ya kifedha. Wakitususia susia kidogo au wakitununia, lazima tunaterereka. Kwa hiyo wengine wanasema mnyonge hana haki na nini. Kwa hiyo inabidi tujue tuko kwenye kipindi kigumu kwa yale yaliyojiri. Sasa serikali inaposema kwamba tuchukue labda dhahabu kidogo kiasi, hawakusema wanauza yote, wamesema wanauza kiasi, ambayo ni jambo jema.
Kiasi.
Mimi nachoweza kusema hapa na Watanzania kinaleta taharuki. Mimi naona swala sio kuuza, swala ni kwamba kusimamia matokeo ya mauzo. Hilo ndilo swala, kwa sababu fedha hizi, dhahabu ikishauzwa ndio imeuzwa hivi, unabaki na mashimo. Sasa kama unachukua fedha kwa ajili ya reli, tuione reli. Kama ni uwanja wa ndege ukamilike. Miundombinu ambayo serikali imesema inataka kukamilisha, kwa kweli kuikamilisha sio jambo. Kama ni miundombinu yenye tija, maana lazima nikiri hapa, kuna miundombinu mingine hapa haina tija yoyote. Tulijenga uwanja wa ndege kule Chato, sijui kama unatusaidia kitu chochote. Kwa hiyo unakuta kwamba tunauza dhahabu kufanya nini? Mimi nafikiria kuna reli yetu SGR. Sasa ile nayo inatakiwa ikamilishwe, kwa sababu SGR ikiishia pale Dodoma, matokeo ya huo uwekezaji huwezi kusema umeyapata.
Kwa hiyo wasiwasi wako ni matumizi ya fedha zinazotokana na hii dhahabu ya mauzo.
Huo ndio ushauri wangu.